Ndugu yangu, kuna utofauti mkubwa kati ya kupenda na kutamani. Hivi ni vitu viwili vyenye utofauti wa maana, lakini pia kwa majina. Lakini kuna ukaribu mzuri baina ya kutamani na kupenda. Katika maisha, ogopa kudanganyika ukampata mwanaume au mwanamke akakwambia nakupenda bila kuanza kukutamani. Naogopa kumwaminisha mtu kwa kumwambia unampenda. Ni bora ukamwambia kweli kwanza umemtamani, kwa sababu hakuna aliyependa bila kuanza kutamani. Matamanio ndiyo yanayojenga mapenzi katika maisha ya mwanadamu. Matamanio ndiyo yanajenga upendo katika moyo wa mwanadamu, bali mapendo hauwezi kutengeneza matamanio. Maisha yote ya ndoa, ukiona matamanio yamekosekana, basi jua hapo hakuna upendo baina yao. Mapenzi ya kweli yamefungwa kwa matamanio baina ya watu wawili. Usijidanganye kwa kuambiwa kwamba unapendwa, basi amini kwa kuambiwa kwamba unatamaniwa, kwa sababu mwenye kukutamani jua huyu ana hisia na wewe. Kwa sababu matamanio yametengenezwa na moyo, na moyo unapotamani jambo, basi ndivyo unapotengeneza mapenzi. Kinachotakiwa kufanya kwa kile ambacho mtu amekutamani nacho, basi endelea kukizidisha ili aendelee kutengeneza mapenzi katika moyo wake. Hakuna aliyependa bila kuanza kutamani, bali mtu anaweza akatamani kisha akaanza kupenda. Lakini mtu anaweza akatamani na anaweza asipende. Kwa sababu gani? Inategemea namna gani unayatengeneza matamanio yake kwa upande wako. Hivyo ogopa kuaminishwa kwamba unapendwa hali ya kuwa mtu hakutamani. Mapenzi ya kweli ni yale ambayo yaliyojengwa na matamanio katika mioyo yetu. Hakuna ambaye aliyependa ila ameanza kwa kutamani, matamanio yake yakaenda yakaufanya moyo wake kupenda. Basi huyu atakayekuweka katika moyo wake kwa matamanio aliyokuwa nayo atakupenda maisha yake yote duniani. Kwa sababu mapenzi yametawaliwa na hisia, na hisia imebebwa na matamanio. Hivyo bila matamanio hakuna hisia, na kama hakuna hisia basi hakuna mapenzi. Mapenzi hayo yatakuwa yameharibika katika maisha ya mwanadamu.